Basi mpenzi msikilizaji, kama kawaida ni mimi mchambuzi wako Ally wa Tanga, na kuendeleza tena ile stori ya Helena pamoja na Simon. Lakini kabla sijaendelea kuchambulia mpenzi msikilizaji nini kiliendelea baada ya Helena kumwambia Simon asimpigie simu tena na wala asije akasubutu, na ameshapata mpenzi ambaye wamesoma naye na ambaye ni msomi, basi na kuendeleza stori yake leo sasa. Lakini mpenzi msikilizaji, kabla sijakumalizia stori hii, nilikuwa nakuomba ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel yetu, ili pindi unapojiunga nasi unakuwa wa kwanza kupata vitu vyetu na unakuwa ni mara kwa mara tunapotupia vitu vyetu unakuwa wa kwanza kabisa kuvipata. Mpenzi msikilizaji, baada ya Helena kumwambia Simon kwamba usije ukanipigia simu hii tena, na halafu akamwambia kwamba endapo utapiga simu hii basi kitakachokupata usije ukanilaumu. Simon alikaa na kuanza kufikiria, aliwaza sana mpenzi msikilizaji. Kumbuka Simon ndiye aliyemfanya Helena mpaka hadi akawa katika maisha haya, kwa sababu alianza kumsomesha kuanzia yuko form 1 mpaka hadi akafikia kufikia chuo. Alikuwa ni gharama ambazo anatumia Simon yeye kumsomesha kwa kila kitu, kuanzia madaftari, mavazi, mpaka kumkodishia chumba, chakula na kila kitu. Kama unavyojua mpenzi msikilizaji, masuala ya masomo yana gharama sana. Basi kila kitu alikuwa anamhudumia yeye Simon. Lakini baada ya kuona kwamba ameshafanikiwa na ameshamaliza chuo, ndipo alipopata mpenzi mwingine na kuanza kumwambia kama hivyo anavyomwambia kwamba usije ukanipigia simu wala usije ukaongea na mimi, kwa sababu tayari maisha yameshakuwa mazuri na ameshamsahau Simon alikomtoa. Mpenzi msikilizaji, Simon aliwaza akasema, liwalo na liwe, acha mimi nikaonane naye huyu mtu na nitakachomfanya na mimi hatokaa akajisahau katika maisha yake. Ndipo naye Simon alipoamua kufunga safari na kuelekea huko huko Dar es Salaam kumfuata mpenzi wake huyo Helena. Baada ya kufika kule, mpenzi msikilizaji, alimkuta kweli Helena akiwa na huyo mwanaume, lakini aliwakuta wamekaa wakiwa wanaongea na mambo yao na wakiendelea kucheka, kucheka na kufurahi na wakiendelea kugonga kama kawaida, wanakunywa vinywaji. Basi yeye alikuwa amekaa pembeni akiendelea kuwachunguza, na kila walipokuwa wakienda alikuwa akiwafuatilia. Walielekea hadi bichi, akaenda kuwafuatilia, akawakuta wanaendelea na matanuzi yao, wanaendelea kula raha. Mpenzi msikilizaji, alikuwa anaumia sana Simon, lakini alisema kwamba nitakachomfanya huyu binti hatakuja kukaa akasahau katika maisha yake, lazima nihakikishe gharama zangu zote nilizozitumia zinarudi, iwe vyovyote vile, iwe kwa kumkamata au hata kwa kumuzuru, ili angalau anirudishie gharama zangu zote. Basi ndipo alipowafuatilia, wametoka zao bichi, wakaenda kwenye hoteli moja ambayo walikuwa wamefikia, wakiendelea kula raha na huyo mpenzi wake mpya ambaye amempata, ambaye anadai kwamba ni msomi mwenzie. Basi Simon aliwafuatilia mpaka hadi ikafika sasa usiku. Wakati wameshaanza kufanya mambo yao pale ya starehe zao wanazozifanya, ndipo alipoingia katika hiyo nyumba ambayo walikuwa wamefikia wageni, akaingia moja kwa moja na mlango mpaka ndani. Alipofika ndipo alipomwambia Helena, haya Helena, nimekuja nahitaji kujua jambo moja kati ya mambo mawili. Nimekusomesha, nimetumia gharama zangu mpaka leo hii umefikia hatua hii, lakini umeamua kunisaliti na kunigeuka. Sasa leo ama zako ama zangu. Yule mwanaume msomi ambaye alikuwa naye alimwambia, kijana Simon, umechelewa, sasa hivi ni wakati wangu, naomba niachie nile raha zangu. Basi Simon alichomwambia akamwambia, wewe hujui chochote, naomba uniache mimi na Helena. Story inaendelea mpenzi.